Oye! Shinyanga mambo vipi? We love you. Sasa mtakumbuka mimi ndiye niliyemwachia kijiti Patrobas Katambi. Alafu mwaka 2025, yani mwaka huu, tukaingia tena ulingoni. Sasa saa nyingine, mheshimiwa mgeni rasmi na mgombea mwenza, siasa ni kama mpira. Sasa mimi nilikuwa napiga pasi nyingi, pasi nyingi, yeye kapiga counter attack kafunga. Mimi nimempiga kanzu, yeye kanipiga dobo kafunga. Sasa fainali tarehe 29. Fainali tarehe 29, kombe lazima lije CCM zote. Kwanza nimuombee kura rais wetu, mama yetu kipenzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Shinyanga wangapi mtampa kura Dr. Samia? Pamoja na mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel Nchimbi. Sasa nawaomba jambo moja. Tushike moyo, tuweke mkono kifuani. Tunaweka mkataba wa moyo. Tunaweka mkataba wa moyo. Mgombea mwenza, hatuna zawadi nyingine Shinyanga tunaweza kuwapatia zaidi ya kuwapa kura za kishindo. CCM itashinda, na wale ambao mlikuwa mnafikiria fikiria Masele sijui Masele, na waomba leo mbele ya mgombea mwenza wetu, na waomba leo wote ni timu moja, timu ya CCM na mbunge wetu ni Patrobas Katambi. Mimi nimefurahi hapa, yuko mzee Itendele DC mstaafu na ni mwakilishi ama mwenyekiti wa wazee. Kwa heshima naomba wazee hao wanipokee niwe Nsumba Ntale. Mheshimiwa mgeni rasmi, Nsumba Ntale ni kiranja mkuu wa Wasukuma. Inapotokea misiba ndio unatumwa. Dada yetu anapoolewa ndio unafata mahali. Ng'ombe zinapoibiwa wewe ndio unafata ng'ombe. Sasa hiyo mimi nitashirikiana na wazee ili tuweze kumshauri mbunge wetu atuletee maendeleo mkoa wetu wa Shinyanga. Na mwisho, wakati mgombea mwenza anafika hapa, nilimwona alikuwa amebeba simu yake mkononi. Sasa ukiwa Nsumba Ntale, maana yake unaweza kutumwa wakati wowote. Nimuombe mgeni rasmi anitume mimi niwe nambebea simu yake tu. Kote anakokwenda mimi nibebe simu yake tu. Na nataka nimwambie mtu yoyote, hata shemeji yetu akiiomba siwezi kumpa. Lakini nimalizie kwa kumwombea kura Patrobas Katambi. Kusema kweli ni kizazi tusichanganye mafiga. Tukichanganya mafiga chakula hakiwezi kuiva. Tunaomba tarehe 29 tukaichague CCM. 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 Jamani, sijaona mikono bado. CCM. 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 Nakushukuru sana.
Chama cha Mapinduzi, mgombea wa Shinyanga mjini Patrobas Katambi. Zitaja na zingine mnazijua. Anayo rekodi ya utumishi uliotukuka, amekuwa naibu waziri bora kabisa katika manaibu waziri wamepata kutokea. Tunaomba mumpe kura za kishindo. Ipeni heshima Shinyanga, ipeni heshima, ipeni heshima, ipeni heshima. Sasa namkaribisha kuzungumza nanyi kwa dakika chache, halafu nitakuja kuaga.
Mimi mheshimiwa nitakuwa tofauti kidogo, na wanielewe kwenye hilo kwamba nikizungumza cheo chako maana yake namaanisha mgombea. Hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi, ambaye umekuwa kiongozi mkubwa katika serikali hii, una historia kubwa kwenye Chama cha Mapinduzi, uongozi wako katika serikali, uongozi wako katika nyanja za kimataifa na anga la dunia hii, hakuna anayetilia shaka utumishi wako uliotukuka. Hongera sana baba. Waheshimiwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao mko hapa mkiongozwa na waneki wa viongozi wetu wa kamati kuu, ambapo tunamuona katibu hapa organization pamoja na itifaki yote ya Chama cha Mapinduzi, waneki waliopo, lakini pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote, waheshimiwa wabunge, wagombea wenzangu, waheshimiwa viongozi wote wa chama, dini na serikali, waheshimiwa madiwani wa CCM hapa Shinyanga mjini, lakini pia mkoa wote wa Shinyanga, waheshimiwa wananchi wetu wa jimbo la Shinyanga, eminza esea inkendekere mlemala. Mheshimiwa Makamu wa Rais, msaidizi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Shinyanga. Wewe hapa ni mwenyeji kwa sababu umekuja mara kadhaa. Sisi hapa Shinyanga kwa sababu ya muda nitasema mambo machache ambayo wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgombea ambaye ni makini kabisa, unayemsaidia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais, hapana shaka hapa Shinyanga mmetutendea yaliyo mema mengi makubwa. Leo niyaseme kwa sababu tunazo, nia tunayo na uwezo tunao. Sababu kubwa ambazo zinasema leo kwa uchache niseme, katika mambo yote ya maendeleo ambayo umeyataja hapa ya mkoa, baba, tunashukuru sana. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba hapa sisi uwanja wetu wa ndege bilioni 49.9 umetusaidia na uwanja wetu runway imekamilika, taa zipo. Tunachokuomba baba ni kututengenezea tayari ruti za ndege zianze kuja na kukamilisha jengo la abiria. Tunakushukuru sana. Katika sekta ya miundombinu pia ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na wewe ukiwa mshauri wake wa kimataifa wakati ukiwa balozi na baadaye katibu wa Chama cha Mapinduzi, mmetusaidia. Tumepata fedha ya ujenzi wa madaraja, vivuko, makaravati, uboreshaji wa barabara mbalimbali kutoka kiwango cha kawaida kwenda molam, maboresho ya barabara kupeleka katika kilomita za lami. Tumepata zaidi ya shilingi bilioni 5 kwenye maboresho ya lami zetu za hapa mjini. Lakini pia katika fedha nyingine kwa ujumla katika miundombinu tumeweza kufungua maeneo mengi, madaraja zaidi ya 21 yakiwemo madaraja ya kielelezo ya Iweliangula zaidi ya milioni 26, pale Ibadakuli kwenda Bugwandege zaidi ya milioni 26.1, lakini pia daraja jingine la kutoka hapa maeneo ya kata ya Ndembezi kwenda kule Seseko madaraja zaidi ya mawili. Haya yote thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 8 ambazo zimetumika katika ukarabati wa miundombinu. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Lakini pia katika jimbo hili la Shinyanga, ukienda kwenye sekta hiyo hiyo ya miundombinu, bado pia tumefanya maboresho ya masoko yetu. Soko letu la Mtumbani hapa mnafahamu Ngokoro milioni 600, milioni 626 Ibinzamata. Tumejenga soko jingine la mama la mboga mboga pale CCM milioni 190, na tunaenda kujenga soko jingine jipya la kisasa ikiwa ni component moja pamoja na stendi na lami ya kwenda hospitali yetu ya rufaa. Ninavyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, tayari wewe pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan mmetupatia shilingi bilioni 26.4, tunajenga sasa stendi. Wale wa Ibinzamata, wale kule Kizumbi ni mashahidi. Mmeona tayari mabati yamezungushiwa, kazi zinaendelea, tunajenga stendi ya kisasa. Pigeni makofi mengi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vivyo hivyo lami inajengwa ya kilomita 4 pale kutoka pale Ndala Masekelo kwenda mpaka Mwawaza, tunaenda mpaka hospitali yetu ya rufaa. Tayari mkandarasi yuko site, tumekabidhi site, bilioni 4 zimeshaingia kwenye akaunti yake, anafanya kazi hiyo. Tumpigie makofi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Mheshimiwa Nchimbi. Lakini pia katika sekta hiyo ya miundombinu tumeendelea pia kupata fedha nyingine. Mfuko wa jimbo, wakati mimi naingia madarakani tulimuomba mama, tulikuwa na shilingi milioni 800 peke yake. Sasa tunavyozungumza kuna bilioni 1.5 ambayo pia Mheshimiwa Rais kwa mwaka wa fedha 24/25 kaiongeza kufika bilioni 2.6. Kwa hiyo hivyo maeneo yote ya barabara korofi itakuwa historia katika jimbo letu la Shinyanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa Shinyanga pia kwenye sekta ya afya mmefanya mapinduzi makubwa. Katika sekta ya afya peke yake nikienda kwa haraka, tulikuta hapa lilikuwa gofu wakati Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani. Hospitali yetu ya rufaa Negezi sasa aliweka shilingi bilioni 7.5, Sasa inafanya kazi, ina mashine ulizozitaja, MRI, CT scan na ECG ambayo inapima umeme wa moyo. Hatuna haja ya kwenda Muhimbili wala kwenda Bugando. Ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameifanya. Tunakupigia makofi wewe pamoja na Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana. Shukuru sana kwa muda ambao umenipatia. Naomba tusimame wangapi tutampa kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan ili maendeleo yawepo. Naomba tunyoshe mikono juu. Makono mwigoria, makono mwigoria. CCM oye! Dr. Nchimbi oye! Katambi oye! Oktoba! Oktoba! Asante sana.